Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa takriban asilimia 70 ya watu waliouawa vitani katika ukanda wa Gaza ni wanawake na watoto, na kulaani kile ilichokitaja kuwa ukiukwaji wa kanuni za msingi za sheria za kibinadamu ya kimataifa. Mkuu wa haki za kibinadamu wa umoja huo wa Mataifa, Volker Turk, amesema ni muhimu kuwa na takwimu zinazofaa kuhusiana na madai ya ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa kupitia vyombo vya mahakama vinavyoaminika na visivyokuwa na upendeleo, na kwamba taarifa zote muhimu na ushahidi zinakusanywa na kuhifadhiwa. Hata hivyo, ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu haikutoa tamko la mara moja kuhusiana na ufichuzi huo ilipotakiwa kufanya hivyo na shirika la habari la Reuters. Umoja wa Mataifa umesema takriban asilimia 70 ya waliouawa kwenye vita vya ukanda wa Gaza ni wanawake na watoto, huku kukiwa na ishara za wazi za uvunjwaji wa sheria za kimataifa za kuwalinda raia katika maeneo yenye migogoro. Umoja wa Mataifa ulilaani siku ya Ijumaa Novemba 11 ongezeko kubwa la idadi ya raia wanaouawa kwenye vita vya Israel katika ukanda wa Gaza, ukisema wanawake na watoto wanakaribia asilimia 70 ya maelfu ya vifo vilivyotokea na kuthibitishwa. Ofisi ya haki za kibinadamu ya umoja huo wa Mataifa imesema kuwa imeweza kuthibitisha vifo 8119 kati ya watu 34,500 waliouawa ndani ya kipindi cha miezi 6 ya mwanzo ya vita hivyo ambavyo kwa sasa vinaingia mwezi wake wa 13, na kugundua kuwa takriban asilimia 70 ya waliouawa walikuwa ni wanawake pamoja na watoto. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza iliyo chini ya kundi la Hamas, kufikia mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka 2024 waliokwisha kuuawa walikuwa wanapindukia watu 43,000. Ripoti yenye kurasa 32 iliyosambazwa na Umoja wa Mataifa imeonyesha kuwepo kwa uvunjwaji wa kimfumo wa misingi mikuu ya sheria za kimataifa. Mkuu wa shirika hilo Volker Turk amesema ni jambo la lazima kufanya uchunguzi wa kina kwa tuhuma nzito za uvunjwaji wa sheria za kimataifa kupitia vyombo vya kuheshimika vya kisheria. Kwa mujibu wa uchunguzi huo wa Umoja wa Mataifa, raia mwenye umri mdogo kabisa kuuawa na mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza ni mtoto wa kiume mwenye umri wa siku 1, na mwenye umri mkubwa kabisa alikuwa ni bibi mwenye umri wa miaka 97. Kwa ujumla, watoto ni asilimia 44 ya wahanga wa mauaji hayo, ambapo wale wenye umri wa kati ya miaka 5 na 9 wakiwa wengi zaidi, wakifuatiwa na wenye umri wa miaka 10 hadi 14, kisha wenye umri wa juu ya hapo na hata wale wa chini ya miaka 4. Matokeo ya uchunguzi huu yanaakisi mjengeko wa kiumri wa wakazi wa ukanda wa Gaza, pia kushindwa kwa makusudi kuchukua hatua za tahadhari. Ripoti hiyo ilionyesha pia kwamba katika asilimia 88 ya vifo, watu watano ama zaidi waliuawa kwenye shambulizi moja, ikiashiria matumizi ya silaha za jeshi la Israeli zenye athari kwa eneo kubwa zaidi, ingawa kwenye baadhi ya matukio inawezekana kwamba walipoteza maisha kutokana na makosa ya makombora ya wanamgambo wa Kipalestina. Hakukuwa na tamko la haraka kutoka Israeli ambayo imekuwa ikisema kuwa imechukua hadhari kubwa sana kuepuka kuwadhuru raia wengi katika vita vyake dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israeli linadai kuwa kwa wastani raia mmoja ameuawa kwa kila mpiganaji mmoja wa kundi hilo, huku ikitoa lawama kwa kundi la Hamas inayodai inatumia maeneo ya miundombinu ya kiraia, madai yanayokanushwa vikali na kundi hilo.